2:30 zijazo. Sasa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Idara ya Habari Maelezo imeandaa mikutano ya taasisi za serikali. Inaendelea kufanyika pale Dodoma katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo, katika ukumbi wa jengo la PSSF. Mikutano inafanyika kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tumezialika taasisi zinakuja kueleza namna ambavyo serikali inatoa huduma kwa wananchi na namna ambavyo imetoa huduma katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Naomba kuchukua nafasi hii kuzipongeza taasisi 7 ambazo tayari zimefanya hivyo tangu tulipoanza tarehe 16. Tumeanza tarehe 16 ya mwezi wa pili, tunatarajia kuhitimisha safari hii tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Tutakuwa na mapumziko mafupi tarehe 14 ya mwezi wa 4 tutaanza na mawaziri. Mawaziri sasa watakuja kueleza namna wizara zilivyotekeleza shughuli mbalimbali katika kipindi cha miaka 4. Natumia nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamejitokeza, lakini nawaomba taasisi zote ambazo zimewekwa kwenye ratiba. Idara ya Habari Maelezo imetoa ratiba kwa taasisi zote kwenda kutoa taarifa za utendaji kazi wa serikali. Na tunafanya hivi kwa sababu ni haki ya Watanzania kujua serikali walioichagua, kujua rais wao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya nini katika kipindi cha miaka 4 katika kutekeleza ahadi alizoziweka. Na ahadi zile zipo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ahadi nyingine ambazo amezitoa zaidi ya zile zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi ya 2020 2025. Sasa kama nilivyowaambia, sasa hivi tunafanya tathmini. Tathmini ambayo inafanyika kuhusiana na mikutano ya taasisi inayoendelea kule Dodoma zinaonyesha kwamba tangu imeanza mikutano hii imefuatiliwa na watu zaidi ya milioni 27. Zaidi ya watu milioni 27 wanasikiliza kupitia vyombo vya habari, wanatazama, wanasoma na wanafuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii. Nawashukuru sana Watanzania kwa kufuatilia taarifa hizi ili wapate taarifa sahihi kutoka serikalini. Hatutaki aje mtu mwingine apotoshe na sisi tupo. Safari hii tunaanza sisi kuwapa taarifa wananchi, wawe wanajua, ili anayetaka kupotosha aje ajipime. Maana na mimi nimechoka kuitwa mzee wa ufafanuzi. Nataka wananchi wawe wanajua, ili mtu akija na uongo wake watu wamwambie hilo sio kweli. Kwa hivyo tunawapongeza sana, tunaomba waendelee kuja na tunafanya hivi taasisi moja kwa kila siku. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnatunga mkono, mnafuatilia na mnawatangazia Watanzania kazi zote zinazofanywa na serikali. Tutaendelea kufanya hivi katika maeneo mbalimbali, na naomba kupitia mkutano huu wa leo niwaombe viongozi katika ngazi za mikoa na halmashauri za wilaya. Tunatambua kwenye halmashauri zenu, kwenye mikoa yenu kuna redio za kijamii. Tumetoa maelekezo kupitia TAMISEMI, kila mkoa utoe ratiba namna ambavyo viongozi wa mikoa na wilaya watakwenda kwenye redio za kijamii zilizopo kwenye maeneo yao kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa za utekelezaji wa serikali kwenye maeneo yao. Na waombeni viongozi wote msibeze, kwa sababu taarifa hizi tutazikusanya na tutafuatilia viongozi gani walikwenda kwenye redio kwenda kutoa taarifa za namna ambavyo serikali imetekeleza majukumu yake kwenye halmashauri, kwenye mikoa, na viongozi gani hawakutoa taarifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo, na mimi tutakapofika tarehe 27 nitakusanya taarifa zote kwa sababu tunafuatilia. Nitampelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba halmashauri hizi na hizi na hizi, wakurugenzi ama wataalamu ama viongozi wa wilaya ama viongozi wa mikoa walikwenda kutoa taarifa kwa wananchi, na taarifa hizi na mikoa hizi hawakwenda kutoa taarifa kwa wananchi. Tunafanya hivi ndugu zangu kwa sababu kama nilivyosema, ni haki ya wananchi kujua serikali yao imefanya nini, na ni wajibu wa viongozi waliopo kwenye mikoa, kwenye halmashauri kuwaeleza wananchi serikali imefanya nini. Fanyeni mikutano ya hadhara sawa, tembeleeni miradi sawa, lakini nendeni kwenye vyombo vya habari mkaseme ili wananchi wengi wapate taarifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza vya kutosha. Hayo ndio yalikuwa ya kwangu ya leo. Kama nilivyosema, hii ilikuwa ni taarifa maalum ama mkutano maalum wa kuwapa taarifa baada ya ziara ya Tanga na mkutano mkubwa wa kahawa uliofanyika hapa Dar es Salaam na yaliyojiri katika mkutano huu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, na kama kuna mtu ana swali niko tayari kupokea maswali yenu. Asante.